Na Yesu mwenyewe alisema, wana ushindi wale waombao,
Kwa mara nyingine, baadhi ya wabunge wanaoegemea upande wa muungano wa NASA waligeukia maombi nje ya mahakama ya juu.
Wale waombao.
Haya yakijiri wakati ambapo kesi dhidi ya kuchaguliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta mapema mwezi huu ikiingia kipindi cha lala salama katika mahakama hiyo, na huku mawakili wa muungano huo wakitimiza wajibu wao katika jitihada za kubadili uamuzi wa tume ya uchaguzi, wabunge hawa waliwasilisha maombi kwa Mwenyezi Mungu.
And so God, today our petition is short and clear to you. Let righteousness prevail.
Wakristo kwa Waislamu wote waliunganisha imani yao, cha msingi kikiwa tumaini la ushindi katika kesi hii.
Uweze kuona Mwenyezi Mungu umejalia ile timu inaongozwa na Maraga iweze kuangalia haki. Sisi kama Wakenya tunataka haki isimame, tunataka haki iwe ngao na mlinzi wetu sisi kama Wakenya.
Baada ya maombi, wabunge hao walitaka kujiunga na vinara wao wakati wa kuendelea kwa kesi hii, jambo lililopingwa na walinda usalama.
Ni public. Supreme Court ni public na tunaenda kwa public hearing, what is happening?
Rudi niambie hawa hakuna space.
Hakuna space.
Wacha wawili waingie. Kwa public gallery.
Nenda uangalie.
Wacha wawili waende. Sawa.
Vuta ni kuvute hii ikiwafanya baadhi yao kukasirika na kutupa cheche za maneno wasiogope uwepo wa wapiga picha.
We want a government officer, not a Jubilee officer. How can you tell member of parliament that the court is full?
Hata hivyo, mambo yalitulia baada ya wabunge hao kuruhusiwa kuingia mahakamani. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.